Karibu tena mtazamaji kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo hii leo, ikiwa ni kurunzi ya leo ambapo tunajadili swala la sheria ama mabadiliko katika sheria dhidi ya dhuluma za ngono kama ni za haki. Kwenye sehemu ya kauli yako nilikuwa nimekuuliza, je, unadhani sheria dhidi ya dhuluma za ngono ni za haki? Hapa studioni tuko naye Bi Josephine Mong'are ambaye ni mwakili katika shirika la mawakili wa kike humu nchini FIDA. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Huu ni mjadala ambao umezua tetesi haswa mtandaoni, wengine hata wakiibuka na kama kura ya maoni kwa wale ambao wanataka sheria hii ifanyiwe mabadiliko na wale ambao hawataki kufanyiwa mabadiliko. Lakini kabla ya kukupa nafasi ya kuweza kutueleza haswa yale mabadiliko ambayo yako katika sheria hii, hebu tuweze kupata baadhi ya mambo ambayo yamependekezwa katika mswada huo unaotarajiwa kujadiliwa bungeni. Kumbuka ni mswada ambao unafahamika kama Sexual Offences Act Amendment Bill 2016 uliowasilishwa bungeni na Florence Mutua. Sasa katika kipengee cha 30 kuna mambo ya kuhusiana na ajira, haswa kwa wale ambao wanatafuta ajira lakini wamehukumiwa au kutuhumiwa kwa kutekeleza dhulma za kijinsia ama dhulma za ngono. Sasa hapa yule ambaye anatafuta kazi haswa ya kutunza watoto au wanaoishi na ulemavu ni lazima amweleze mwajiri kuhusu kitendo chake, na akikosa kufanya hivyo atapokea kifungo kisichopungua miaka 3 au faini ya shilingi 500,000. Kwa sasa faini hiyo ni shilingi 50,000 au pia anaweza kufungwa pamoja na kutozwa faini hiyo. Katika kipengee cha 30A, kipengee hiki kinahusiana na masharti kwa mwajiri. Sasa yule mwajiri ambaye anaajiri mtu yoyote anastahili kuhakikisha kuwa anamchunguza yule ambaye anamwajiri, kuhakikisha kuwa hajawahi kushtakiwa kwa dhulma. Iwapo mwajiri atakosa kufanya hivyo na mwajiri mtu ambaye amewahi kushtakiwa kwa dhulma, basi haswa katika kazi inayohusu kuwatunza watoto au watu wanaoishi na ulemavu, atapata kifungo kisichopungua miaka 3 au faini ya shilingi milioni 1 au yote mawili. Dhulma za ngono pia katika kipengee hicho cha 30A sehemu ya pili kinagusia vituo vya polisi ambavyo vinastahili kutenga vituo maalum vya kushughulikia dhulma za ngono, na pia vituo hivi vinapaswa kuwa na maafisa maalum wa kushughulikia dhulma hizo. Sasa tukisonga mbele katika kipengee cha 40A, sasa ni adhabu kwa wanaoficha matukio. Mapendekezo yaliyotolewa katika mswada huu ni kuwa wanaopokea fidia ya pesa, mifugo au mali, au wanaomuoza mwathiriwa kwa mshukiwa, au wanaozuia polisi kuchunguza kisa, ama wanaoharibu ushahidi katika kisa ambacho kinahusu dhulma za ngono wanastahili kufungwa kifungo kisichozidi miaka 5, faini isiyopungua 500,000 au yote mawili. La mwisho, lakini si mapendekezo yote ambayo tumesoma, haya ni baadhi tu ambayo tumeweza kuyapa kipaumbele. Kipengee cha 46A kinasema somo kuhusu ngono kujumuishwa kwenye mtaala wa elimu. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yametajwa katika sheria hiyo. Bi Josephine Mong'are, sheria hii kama tulivyosema awali imezua tetesi sana mtandaoni, wengine wakisema kuwa hawaiungi mkono, ni kuwa hawaelewi ama zile taarifa ambazo wamepata kuhusiana na sheria hii si sawa.
Tuseme sheria iliyoletwa parliament, ile bill ililetwa na Bi Mutua ilikuwa ni nzuri, lakini wakati parliament iliuliza memorandum kutoka kwa public, ilipoiweka hii bill for public participation walikosea kidogo. Kwa hiyo mjadala ile walituma, walisema hii sheria ina nia ya kupunguza ile age of consent kutoka miaka 18 hadi 16. Lakini wewe mwenyewe umeenda hiyo bill, hakuna mahali Bi Mutua alipopeleka hiyo bill alipropose hiyo bill ipunguze tunahitaji umri ya umri, age of consent.
Umri wa kukubali
Wacha niseme age of consent. Kwanza kabisa tuelewane, katiba yetu ya Kenya imesema mtu mzima ama an adult yule mtu amekomaa, amefikisha miaka 18, anaweza chukua kipande na anaweza kuajiriwa kazini na anaweza kufanya kazi yoyote ile ina mtu mzima anakubaliwa kufanya na sheria. Mtoto wa chini ya miaka 18, hawa ni miaka 17 na miezi 11, Ni mtoto. Na pia hii sheria haikuleta hiyo ubadilifu. Hiyo maneno ya ubadilifu wa miaka ililetwa na mwenye alituma ile notice kutoka parliament. Na sisi kama wanasheria tulipoiona tukatuma memoranda, maoni yetu tukisema tumekataa, sababu huwezi kuambia mtoto aanze kukubali na katiba haijamkubalia kuajiliwa, haijamkubalia kushika kipande, hawezi piga kura.
Maoni yenu yani. Naam. Naam.
Kwa nini sasa ikiwa ni maneno ya ngono ama kitendo cha ndoa ndio anakubaliwa kukubali? Sisi tulipinga kama wanasheria wa mama, na wanasheria wote wamesema haiwezekani, sababu kupunguza hiyo kipengele itamaanisha kupunguza katiba ya Kenya, kubadilisha katiba ya Kenya.
Katiba.
Na unajua kubadilisha katiba ya Kenya ni lazima swala ngumu kama hiyo iwekwe kwa referendum. Kwa hivyo tuseme there was breakdown in communication kutoka parliament to the public, na hiyo ndio ililetea watu kuweka hiyo petition kusema wanakataa mjadala.
Naam. Kuna mtu. Naam.
Ile maoni ililetwa parliament kubadili, kuincrease penalties, kuleta punishment kwa wale watu wanaficha. Hiyo ni mzuri na ni mzuri sana.
Naam. Naam, tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani sheria dhidi ya dhuluma za ngono ni za haki? Lily W. James katika mtandao wa Twitter anasema sheria haifai kuegemea upande mmoja. Mwingine hapa @ZiporaNdanu anasema si za haki hata kidogo. @Frankie2 anasema hizi sheria ni za haki kabisa. Hii ni kwa kuwa zinajaribu kudhibiti dhulma za mapenzi ya kiholela hasa kwa watoto. Kwa maoni yako, unadhani sheria hizi ni za haki?
Ile sheria iko ni ya haki, sababu watoto ni wa aina yote, sio mtoto kijana peke yake anashikwa na hii sheria. Kama kuna ushahidi ya kuonyesha mtoto wa kike ndio amefanya hii kitendo, pia kuna adhabu imewekwa na sheria. Hakuna makosa yote kwa sheria.
Naam.
Ile tuseme ni tashwishi, ile problem imekuja ni ukiongea na wale wa judicial officers tuseme, watakueleza wakati mwingine sababu ya zile levels of sentencing zimewekwa kwa hii sheria. Saa ingine naona ni kama mtoto wa kijana akishikwa, sababu siku mara mingi mingi utakuta wazazi wa vijana hawatakuja waseme wasichana wamedhulumu vijana wao. Sana sana ni wasichana, ni wamama wa wasichana ndio watakuja ama wasichana wenyewe wanakuja kuleta hiyo complaint kwa polisi. Unakuta ile sheria iko, magistrate ana mbinu yoyote isipokuwa kupeana ile kifungo ya juu, na kifungo ile kidogo sana ni ya miaka 15. Hapo ndio watu walikuwa wanajadiliana, wanasema labda sheria ingelegezwa kidogo, ule hakimu, ule jaji akikuja kupata kesi kama hiyo aweze kuwa na kile tunaita kwa kimombo judicial discretion, aweze kuangalia umri ya huyu kijana na umri ya huyo msichana, ndio akimwadhibu asimwadhibu ile kifungo itakuja kumaliza maisha yake. Hapo ndio watu wanasema iko na tashwishi kidogo.
Na katika kisa kama tuseme msichana ni wa miaka 17 na mvulana ni wa miaka 17 pia. Hapo yule hakimu ambaye anasikiza kesi hiyo, hii sheria inampa mwongozo kuhakikisha kuwa anawaona wote kama watoto. Maanake saa zingine kuna wale ambao wanakubaliana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio ni watoto, lakini sababu wao wenyewe hawana ruhusa kisheria kukubaliana, bado kuna makosa. The offense of defilement haiwezi kuisha sababu imefanywa na mtoto, hapana. Lakini ni nani atakuja kuleta complaint kwa polisi? Ni nani atakuja kutoa ushahidi kama alidhulumiwa? Ni kijana. Kama ni kijana, sheria inatakana imchukulie msichana adhabu. Kama ni msichana vile vile, I mean, kama ni msichana anakuja kucomplain ni vijana. Lakini mara mingi mingi ile vitu tunaona kotini na ile majaji wanasema what they interacting with, wasichana ndio wanakuanga complainants. Vijana wataona aibu ama watanyamaza. Kwa nini wasichana wako rahisi ku complain?
Naam.
Sababu ile the effects of that sexual activity to the girl is quite intense.
Na je,
Huyu msichana labda atapata mimba, atawacha shule, atabaki na mtoto bila nje ya ndoa. Ndio unaona wasichana ndio wana Dhuluma ya zaidi. Na labda ndio utaona labda wazazi wao ama wasichana wenyewe wakirealize what has happened to them wataenda mbele na wata complain. Lakini vijana hakuna ile physical damage. Kijana hatapata mimba, kama ako shule ataendelea shule. Msichana kama atapata mimba lazima atoke shule alee mtoto mpaka ndio, na kuna hiyo atapotezea wakati na atabaki na huyu mtoto na hana ajira, hana namna ya kumlea.
Naam. Na kwa wakati ambapo iwe ni kisa kama hicho ambapo wote wawili ni watoto, je, ule upande wa kijana unaweza kujitetea na kusema pia mtoto wangu wa kiume amedhulumiwa na huyu msichana, maanake wamekubaliana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa hapo hakimu ana mwongozo wa kuamua kesi kama hiyo ambapo upande wote kila mtu anasema basi mtoto wangu amedhulumiwa.
Sheria inatakana awachukulie hatia wote wawili. Kama wote wawili wanasema nimedhulumiwa na mimi nimedhulumiwa, basi sheria itaangalia ni nani anasema kweli. Ndio kuna ile tunasema evidence, lazima ushahidi iwe ya kuhakikisha kweli kuna dhuluma.
Naam. Kuna pia swala la mtazamaji, kumbuka nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @mkapombe ama @KTN Leo kama una maoni yote kuhusiana na mada yetu ya hii leo ambapo tunakuuliza, je, unadhani sheria dhidi ya dhuluma za ngono ni za haki? @ElijahMugo anasema ni za haki kwa maana zitasaidia kuwazuia wanaowadhulumu wengine kwa njia hiyo, hasa watoto wasioweza kujizuia. Kuna hili swala ambalo pia linajitokeza katika mswada huu, swala la kumwambukiza mtu virusi vya HIV ukiwa unafahamu kuwa una virusi hivyo. Je, hili swala litasaidia katika kukabili maambukizi ya HIV?
Already hiyo ni hatia na hiyo iko kwa sheria na sheria imezungumzia ukipatikana wewe umeenda out of the way deliberately kuinfect mtu mwingine, kuna ile sheria itakuchukulia hatia. Hiyo iko.
Naam.
Hiyo haina uhusiano na hii kubadili sheria vile iko kwa wakati huu. What I can say, the bill is hoping to enhance application of the law. The law already is good. Sio ati ni mbaya, it's good, but it's looking at how can we improve it. Tutaibadili aje ndio ikuje kuwa 2006 na leo. Kumbuka kuna vitu mingi sana zimefanyika. Katiba ilibadilishwa, kuna haki zingine hazikuwa kwa ile katiba ya zamani, sasa ziko kwa hii katiba. Lazima sheria zote ziambatanishwe. They should be aligned with the constitution.
Naam. Na hii kuongeza faini kutoka 50,000 hadi 500,000 ama 500,000 ukipenda. Je, unadhani itapunguza visa vya dhulma za ngono humu nchini?
Ni kweli, sababu kama una hiyo pesa hautatoka. Sasa ukifungwa labda kupata 50,000 na kupata laki, is it 500,000?
Yes.
It's a bit difficult. Sio kila mtu anaweza pata. Lakini 50,000 labda ukiuza mbuzi mbili tatu unaweza pata. Hata kama wewe ni wa mashinani.
Naam.
Lakini kwa wakati ukiambiwa utafute 500,000 pia utafikiria kama nitaenda kuambiwa labda nitauza shamba, labda hakuna kitu naweza fanya. Na unajua ukifungwa huwezi toka uende ukachukue loan. Kwa hivyo lazima it's a deterrence.
Naam. David kutoka Eldoret anasema sheria hizi ni za haki kwa sababu zinalinda waliodhulumiwa. Joram Joel naye anauliza inaweza kuwaje kama mvulana ako na umri wa chini zaidi ya msichana
Pia nimesema sheria inashika watu wote wawili. Lakini lazima watu wapeleke ushahidi kotini.
na walalamike?
The court inawalalamike. The court does not convict in a vacuum. Lazima wakuwe na ushahidi wa kutosha, sababu hii ni hatia ya watu tunasema criminal. Na criminal offense tunasema the burden is beyond reasonable doubt. Sio ukuje useme alafu hakuna ushahidi mwingine. Ndio unaona daktari anahusishwa na lazima na labda ule polisi alikuja kuripotiwa hii kitendo, zile nguo huyo msichana ama kijana alikuwa amevalishwa, ushahidi mwingi unahitajika sababu ni kesi ambayo ni criminal.
Naam.
Kwa hiyo unasema the responsibility Is on the person complaining. Alete ushahidi wa kutosha.
Naam, katika mmojawapo yale mambo ambayo tumeangazia katika mabadiliko katika sheria hii ni kuhusiana na vituo maalum kutengwa vya kushughulikia visa kama hivi pamoja na kuwa na maafisa maalum. Je, hivi sasa jambo hilo halifanyiki?
Hapo mbeleni kidogo sisi kama organization ya FIDA tulikuwa tumepartner na polisi na tukakuwa na mjadala ya kuweka ile tunaita gender desk, sababu unakuta ukienda report office ya police station, everybody, kila mtu ako hapo, mwenye amepigwa, mwenye ameibiwa, mwenye watu wanaogopa kwenda, sababu kuna ile aspect, a sexual offense creates stigma, aspect of stigmatization. Kwa hivyo ni vizuri hii sheria ikiwepo sasa, sababu hiyo mjadala tulikuwa nayo ilikuwa an arrangement, what we call an MOU, na ndio itakuja ukakuta polisi wakafika pahali wakaacha kutuma gender officers. Hakuna watu wanamani hizo desk. Unakuta desk iko hapo, labda mwenye amedhulumiwa ni msichana, anakuta ni mwanaume ako hiyo report desk. Kwa hivyo hii sheria itahakikisha kila police station iko na gender desk. Ile kama ni msichana amedhulumiwa itakuwa na ofisa wa kike, kama ni mwanaume amedhulumiwa itakuwa na ofisa wa kiume. Kwa hivyo inakuwa ni mzuri. Hiyo gender desk zilikuwa, lakini kwa wakati huu hakuna station iko nayo.
Na hawa maafisa ambao wanatarajiwa kukaa katika hizo gender desk kama watakuwa wana mafunzo maalum kuhusiana na kushughulikia masuala haya, ama ni polisi tu bora ametoka kiganjo basi anawekwa katika desk kama hiyo?
Sisi kama FIDA tulikuwa na program na bado tuko nayo, tulikuwa tunafunza polisi tukishirikiana na polisi wakiwa training on women rights as human rights. Lakini kwa wakati huu hiyo kama kuna gender desk, the police training college yenyewe itawajibika kuintroduce hiyo human rights and women rights na hata hii sexual offenses as a law, as a training wakati watu wako kiganjo na kama wanaenda refresher course, so that kila station ule officer atakuwa hapo, anaweza deal na hizi cases wakati zinaletwa mbele yake, hata kama sio mwanamke, tuseme sio mwanamke peke yake anadhulumiwa, vijana pia wanadhulumiwa. Uwe ukisikia ni kijana na ana hiyo kesi, anaweza kuhandle hiyo kesi. Kwa hivyo ikiwa kwa sheria ndio lazima wapewe special training.
Bi Josephine, tukimalizia, kauli zako za mwisho kuhusiana na kauli ambazo hutolewa mtandaoni wakati ambapo kuna mswada kama huu unaotolewa huenda ni gani kwa Wakenya haswa?
Ni vizuri watu kwanza unajua, kwanza tuseme hivi, ile makosa ilitokea wakati parliament ilipublish hiyo gazette notice, hawakutoa hii sheria. Inatakana kwanza ile sheria yenyewe iletwe ndio watu waweze kuiona na waelewe ni kitu gani inahitajika kufanya. Sababu watu wengi waliangalia notice alafu wakaweka petition. Niliziona kwa vikundi vya makanisa, kwa vikundi ya mawakili, hata kwetu FIDA wengine hatukuelewa ni kitu gani ilikuwa inaitishwa, na ndio ukaona watu wana react sababu ile kitu wamesoma ndio na internalize. Watu hawakuwa wamepewa hii sheria. Kwa hivyo tunaweza kuuliza parliament kama ni bill wanataka public participation, kwanza wa publish hiyo bill, wa publish hiyo proposed amendments, ndio watu wakikuja kucomment, they are not commenting in a vacuum. Sababu tumekuwa tukipetition bila kujua hii bill kweli inasema nini. Lakini sasa vile wewe mwenyewe umeichambua, umeona hata hiyo kipengele ambayo parliament iliweka hakukua. Sasa unashangaa hii petition was based on what? Hii notice walitoa kwa nini?
Naam.
Sababu ni kama ilikuwa kitu ya kuua hii bill. Mjadala wenyewe, the bill is good. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri parliament wakituma hii ile tunaita sasa, because the constitution requires every law must be put to public participation. Sasa ile wanataka public walete maoni yao, wawapatie hiyo sheria, wawaelezee ni kitu gani inabadilishwa, ndio watu wakikuja kucomment wasicomment na vacuum.
Maoni kutoka kwa wananchi.
Sababu sasa tuna comment na vacuum, tuna react, tunaanza online petition, tunaanza kusema hii bill itolewe, lakini ukiangalia ile sheria inahitaji kuongezewa kwa hii bill ni nzuri. Hiyo ndio hiyo sheria pia ikuje kuwa aligned na the Constitution of Kenya kama sheria zote zile zilikuwapo before 2010.
Naam.
Naam, asante sana Bi Josephine Mong'are ambaye ni wakili kutoka shirika la mawakili wa kike humu nchini FIDA, ambaye ni mwenyekiti wa FIDA, akiwa anatueleza na anatuchambulia manufaa ya mabadiliko haya katika sheria kuhusiana na dhidi ya dhulma za ngono.
Mimi ndio mwenyekiti.
Na kwenye sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani sheria dhidi ya dhulma za ngono ni za haki? Kuna mmoja hapa at Oile Edmund Kisian kutoka kaunti ya Kisumu anasema sheria za ngono ni kama sheria zingine, ni lazima zitekelezwe na kuzingatiwa, ila kwa kuwa zina hukumu ya miaka mingi kwao waliopatwa kuzivunja, hivyo zahitaji uchunguzi wa kina zaidi na udhibitisho wa ushahidi sahihi, wakihusisha wataalam wenye uzoefu na wasio fisadi. Kuna mwingine hapa anajiita Katana anasema ni za haki, bora tu ushahidi uwepo, sababu wamama hucoach wasichana ili walipe. Kuna yote niangalie tu kwenye mtandao wa Twitter yale ambayo ameweza kusemwa na baadhi yenu. Inaonekana hapa nina tatizo kidogo. Naam, kuna mmoja hapa at Samuel Iuka ama at The Real Makudhu anasema sheria yote haifai kuegemea upande mmoja, haki itendewe kwa jinsia zote. At Elijah Crown anasema ni za haki kwa maana zitasaidia kuwazuia wanaodhulumu wengine kwa njia hiyo, haswa watoto wasioweza kujizuia. Nadhani hiyo nilikuwa nimeisoma, lakini kuna mmoja hapa at Calison N anasema mimi singependa mwanamke hata awe wangu adhulumiwe kimapenzi. Sheria dhidi ya dhulma ni sawa, lakini si haki. Asante sana kwa kutazama Kurunzi ya leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.